Hamisi Kiiza Diego anapeleka machungu ndani ya dakika za 60 mpaka 70 katika mchezo ambao amewakaribisha Simba hapa katika dimba la Kaitaba. Ndio mfungaji pekee wa goli ambao limedumu dakika zote 90. Hongera kwa kufunga goli licha ya kuingia sabu, lakini ukafunga goli.
Asante sana, nashukuru sana, ila kia muhimu nashukuru sana wachezaji wenzangu. Nawashukuru sana, wamenipokea vizuri, viongozi wamenipokea vizuri. Na leo niliwaambia wachezaji tunataka tupate heshima Kaitaba. Watu wa Bukoba wajue timu yao nini? Timu yao ni nzuri. Na tumejitahidi kama nilivyokuambia juzi, timu ambayo itaingia uwanjani ikionyesha ule upendo, yani ikionyesha ile tamaa ya kutaka ushindi, itaupata. Na tumepambana, tumepigana, yani tumeumia, tumepata ushindi.
Mwalimu hakukuanzisha leo katika kipindi cha kwanza. Ulikuwa na performance nzuri sana dhidi ya Dodoma Jiji. Ulipokeaje ile habari ambayo mwalimu anasoma kikosi cha kwanza haumo?
Nilipokea vizuri kwa ajili sisi timu sahihi ya Kagera tuko kitu kimoja. Sio Hamisi, sio nani, sio nani. Mtu yote anaweza kuwa uwanjani akacheza vizuri. Wale walioanza wote walicheza vizuri. Yaani walidumu mchezo vizuri. So inamaanisha nini? Kila mchezaji anafaa kuwa tayari kucheza mpira. Sikuichukulia kitu chochote. Mimi niko tayari kama professional player, najielewa.
Uliongea, mwalimu alikuambia nini kipindi cha pili wakati unaingia?
Aliniambia nenda na wewe ufanye nini? Ongeze juhudi, nenda usaidie wenzako, wawape amshamsha ili tupate nini? Tupate matokeo mazuri.
Ulionaje mabeki wa Simba? Uliwawini katika ule mpira na ukawa peke yako na Aishi Manula, mwisho wa siku unamaliza shughuli.
Mabeki wa Simba ni mabeki mazuri, wana uzoefu, sio mabeki wabaya. Nisema tu nini, umakini wangu ndio umefanya nini? Umefanya wajisahau kimoja mbili hivi, nikawatoroka, nikaweza kufunga, lakini ni mabeki wazuri.
Tumekushuhudia tangu una arrive hapa, tangu unashuka kwenye gari ukiwa na munkari ya kipekee, unakuja unawaamsha wana Kagera siku ya leo. Uliamka vizuri ama ni maandalizi ya muda mrefu?
Ni maandalizi. Unajua mpira ni kujituma. Mpira ni kuweka nini? Kuweka nia. Nimekuwa nimenajituma sana nyuma huko, ila watu hawezi wakajua. Kama unavyoona mwanamke akikuwa jikoni anakuwa anahangaika sana. Nilikuwa nahangaika sana. Kwa ajili natafanya nini? Nataka niwape burudani nzuri watu wa Kagera. Unaona eh? Na nilikuwa nataka ili nifanye nini? Jina langu watu wanaolijua libaki pale pale.
Furaha ilizidi kiasi kwamba mwamuzi akaamua kukupa kadi nyekundu kwa kitu ambacho ulikifanya.
Siwezi nikajua kama siwezi kuita furaha, lakini kimeniuma sana. Maisha yangu sijawahi kupata nyekundu.
Wow, leo ndio siku ya kwanza.
Siku ya kwanza mimi nilipata kadi ya nyekundu.
Okay.
Yaani kimeniuma sana, na naomba radhi watu wote wa Kagera na timu na mafisho zangu. Naomba radhi, lakini kia muhimu nimefurahi tumeshinda game.
Mechi ijayo mnakwenda Dar es Salaam. Zungumza na watu wa Kagera hapa.
Watu wa Kagera wapende timu yao. Mimi nataka wazidi wingi waje hapa. Hii Kaitaba tutajitahidi. Tuone kama tunawapa matokeo mazuri hapa Kaitaba. Tutajitahidi.
Nikushukuru, nikutakia kila laheri.
Asante sana.
Asante sana. Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana hapa. Tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Naitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.